Natuambia unatokea wapi na swali yako ni ipi asi? Amen.
Amen.
Naitwa Felichism Constantine Shirima, nimetokea maeneo ya Msumi.
Msumi. Msumi iko wapi? Mbezi. Karibu kutoka Msumi.
Mtumishi, nilikuwa naomba nijue mke wangu alinikimbia ndani ya miaka miwili. Nataka nijue kilichomkimbiza ni. Siku ya kwanza amekimbia, tulikuwa tunagombana gombana, nikatoka nikasema ngoja niende maombi. Nilipoondoka na watoto wote, nikaenda maombi nikakuta ameondoka. Kamaliza siku tatu nikamfuata kwa ndugu yake nikamwambia kilichokuondoa nyumbani nini? Akaniambia cha kwanza, akiwa na kakake, akaniambia cha kwanza, kwa nini umemchukua mtoto fulani ukampeleka maombi? Sasa ile swala nikachuna, nikamwambia basi rudi nyumbani, sitaenda tena maombi. Akarudisha vitu vyake nyumbani. Alipyorudi nyumbani amekaa, nikamwambia siendi tena maombi. Mimi nikaendelea na maombi, kawa ni ugomvi ugomvi, baadaye akakimbia kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anakataa usiende maombi.
Alikuwa hataki niende maombi na kosa kabisa kuondoka na ule mtoto wangu wa kwanza, kuondoka na wale watoto wote familia. Baada ya kuona mbona tunagombana gombana na huyu mwanamke sana, alafu akawa anagombana gombana na ule mtoto wa kwanza sana. Sasa nikaona mbona ugomvi sana, ikabidi niwabebe watoto tuende maombi. Baada ya kwenda maombi ndo akakimbia kabisa.
Sasa ulikuwa unatamani arejee.
Ikiwezekana mtumishi,
Sasa nuru na giza vitakaje?
nataka nijue mtumishi kilichomkimbiza nini. Kama ni sahihi kwangu arudi, kama sio sahihi aende.
Mwanamke una watoto naye, huwezi sema si sahihi kwa sababu umeshazaa naye. Si umeona unampenda ndio maana umekuja hapa.
Maana ndio mtumishi.
Sasa unaona ikikuvunja moyo itakuwa ni shida. Sio ikikuvunja moyo itakuwa ni shida. Nikwambia hafai.
Kama anafanya ina maana swala yangu mtumishi, kwa sababu naweza nikamrejesha akawa tena
Umekaa na babu kwa muda gani ase?
babu yangu. Yeye kae naye kabisa.
Kwenye hayo mazingira.
Baba yangu labda
Babu ulimkuta?
ndio.
Ulikaa naye kwa muda gani?
Babu sikumkuta, aliyomzaa babangu sikumkuta.
Au mazingira ulikaa kwa muda gani?
Kwa kule kijijini. Kule kijijini tulikuwa tunakaa tu na mama. Baba aliondoka akatuacha na mama, akawa mke wa pili.
Nani? Na alafu kwa sababu vyanzo vinatoka pale. Sio kwamba unaachwa tu.
Ndio. Baba akaondoka akawa mke wa pili, kaenda Moshi huko. Bahati mbaya akaja akafa na ugonjwa wa kansa. Ndio hivyo.
Kuna roho inatoka kule ndio maana anakimbia, lakini pia kwa upande wa mke kuna shida kubwa pia. Kwa hiyo ni ngumu mwanamke kudumu na yeye. Ni ngumu, atakusumbua, lakini miaka miwili umembembeleza na hajai kurudi.
Tushamuita mara mbili akaja, tukaongea naye mara tatu. Tukaongea naye hakuelewa, akasema narudi narudi, ndio hivyo.
Na yeye anatokea Uchagani.
Huko huko Chagani Rombo. Ndio. Na mali tulikuwa nayo yote, alivyoondoka tu ikaisha yote. Mali nilikuwa nayo yote ikaisha yote. Nilikuwa na duka langu kule Kinondoni, alivyoondoka tu ile duka likayumba likayumba, nikamuita mdogo wangu. Alipokuja hapa ni mdogo wangu wa kike. Mimi mwenyewe nikalikimbia mpaka sasa hivi si kanyaga hapo. Hata kinipigia simu sikanyaga. Hata nikipita yale maeneo nazunguka. Mpaka sasa hivi wala sifiki hapo kwenye ile ofisi.
Pole, lakini sasa tunafanyaje? Kwa sababu tuombe arejee ama tuombe aondoke?
Kama atamtesa bora aondoke.
Atakusumbua, huwezi kufanikiwa mtumishi.
Bora aondoke mtumishi. Bora aondoke. Bora aondoke, bora aondoke.
Amen.
Sababu hata hapo amenitesa sana.
Una moyo mzuri sana si.
Ndio mtumishi. Sababu hapo alipo amenitesa sana. Nimefunga na kuomba na kumwambia Mungu kama swala langu aondoke, na kweli aliondoka.
Lakini sasa shida ni kwamba uliacha mwanamke mzuri ukaoa huyu kabla ya huyu.
Ndio.
Unamkumbuka? Ambao ulipaswa umuoe yeye.
Kweli. Ndio mtumishi. Nilizaa naye kweli mtoto mmoja.
Ni sasa ni juu yako. Maana yake shetani alikuwekea mtego. Ase, lakini una mafanikio makubwa, mwanamke amekumaliza.
Kweli mtumishi, kweli. Maana kila nikipata kufanya mafanikio yangu tu anakuja pale nyumbani, akija mambo yanaharibika yote.
Ni shetani. Kwao kuna mambo ushirikina mengi sana.
Yanaharibika yote.
Kwenye boma lao. Alishawahi kuishi na mtu ambaye ni bibi yake.
Na kweli kwa sababu baada ya kuwa na mali alikuwa anaumwa, akaniambia niko makaburi, nikamwambia kama unaota hivyo twende tukaokoke, hizo biashara achana nazo. Baadaye wazazi wakampigia simu, akaenda kwa walipoenda kwa, nikamwambia shida nini? Oh, kuna uganga wa kunigeuka. Nikamwambia uganga achana nao, we njoo tuokoke.
Basi ndilo.
Basi aliponiambia sawa, sisi tutachinja mbuzi tugeuze, nikamwambia mambo ya mbuzi achana nayo, we njoo tuokoke. Basi alipoondoka hivyo ndio mambo yangu akaanza hivyo, ugomvi ugomvi, hamna tena maelewano, ndio hivyo ndio mambo akasambaratika hivyo.
Hicho ndo kinachokutesa. Sasa hapo ndo vyanzo viko huko, kwa sababu kuna misingi alishaichukua ya hayo masuala ya uganga, ndo hilo tatizo. Kwa hata kama tukiomba huwezi kudumu naye, atakutesa tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mbaya uliacha mwanamke mzuri,
Ndio mtumishi.
ndio hapo shida mahali iko, na ule mwanamke bado analaani mpaka kesho, kwa sababu alitamani uwe naye. Kwa hiyo ndio shida. Wale ni makosa ambayo yako kwa ile eneo, lazima toba, cha kwanza. Cha pili,
Ndio.
kuna alama ya msalaba umewekewa mgongoni, na hiyo unatembea na usiku kucha. Sasa huwezi fanikiwa. Ataenda angalia mtu pale wa Mungu ili tuondoshe na uanze kufanikiwa. Una mafanikio makubwa sana ase.
Asante mtumishi.
Amen.
Mafanikio uliyoko nayo itakiwa uwe na magari.
Ndio mtumishi. Ndio, asante.
Lakini sasa chanzo ni huyo mwanamke,
Ndio.
namuona maji ya kunde mfupi mfupi hivi.
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio, kama mrefu sana wastani.
Yuko pale nyuma. Kama ule binti pale. Sima ule binti mwenye nywele hizi. Yeah.
Ndio hivyo hivyo kweli.
Si yuko kama ule pale.
Ndio hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo mtumishi. Hajakosea, hivyo hivyo. Hivyo hivyo mtumishi.
Basi hilo ndo teso lako.
Ndio mtumishi.
Lazima uamue kuachana naye kama unataka kufanikiwa.
Simuhitaji tena mtumishi, na ndio maana nikaja kukuuliza nifanyeje. Simuhitaji tena.
Achana naye kwa sababu
Ni mateso. Nimepata.
si umeona Jumamosi ile ulikuwa na mawazo sana kuacha hii ile,
Ndio mtumishi. Kweli mtumishi, kweli.
ukasema kama nimesikia habari za huyo mtumishi bora nikajue moja.
Kweli mtumishi. Kweli kabisa, kweli.
Hukulala
Ukweli sijalala mtumishi.
ama uongo?
Tangia mdogo wangu aliniambia tukaja hapa na mjomba wangu.
Ndugu yako yuko wapi?
Mjomba wangu yuko pale. Yule pale.
Amen.
Tangia ameniambia Masaboni, tangia nimehudhuria, nilikuja Jumapili, nikaja Ijumaa na bado sijakuona, nikasema lazima nikuone mtumishi.
Mwache mwanamke, kuna shida kama utaendelea naye.
Sawa mtumishi. Sawa mtumishi. Yaani simuhitaji mtumishi kwa sababu hata nikimwambia usije huku nyumbani anakuja. Nikienda kazini tu yuko kule nyumbani. Anakuja kimya kimya kule nyumbani. Sipo ameshaingia kule. Kumwambia mbona unanifuata na wakati ulinikimbia ukachukua kila kitu, akaniambia hapa ni kwetu, lazima nije niangalie watoto wangu.
Nataka nikuambie nataka nitamke matamko akaondoshe hiyo alama iko hapo kwenye mgongo.
Ndio mtumishi.
Hata alete cha kuleta,
Ndio.
unaenda kufanikiwa. Bado baraka zako na mlango wako
Asante. Asante mtumishi.
Amen. Amen. Amen.
wa baraka upo.
Asante mtumishi.
Yaani mlango wako wa baraka upo.
Asante mtumishi.
Ukiendelea naye ase utaanguka. Mimi nakuambia.
Simuhitaji kabisa mtumishi.
Mungu amekuandalia mtu mzuri. Hilo tu.
Amen.
Lakini usiende kwa akili zako.
Sawa mtumishi.
Kuna mwanamke atakunyemelea, hasa atakuganda, lakini ana mtoto huyu wa kike.
Asante.
Huyo naye ni shetani. Atakusumbua sana.
Ndio.
Yaani atakuwa amebeba mlima. Yaani utakuwa umeitoa mzigo, umetwika zigo la zaidi.
Ndio. Ndio mtumishi.
Ninakupa kwa sababu tayari utachanua.
Ndio mtumishi.
Utachanua sana. Kama Roho wa Mungu anavyoniambia. Yaani utachanua mno.
Ndio mtumishi.
Sana.
Asante.
Lakini usisahau yale Roho wa Mungu amekuambia.
Asante.
Amen.
Nenda mtu mmoja akaangalia se kuna msalaba.
There is a mark at the back.
Uko kwenye mgongo wake.
At the back there is a cross, a mark of a cross.
Na ni huyo mke wake ndio sababu.
That is hindering his progress.
Sasa ili wasimuone, naomba ukaangaliwe hiyo kitu tutoe. Mmemwangalia, tunataka ripoti ya yule.
Tumeshaiona.
Imekaaje?
Alama msalaba.
Ya msalaba. Unaijua ase?
Naijua baba.
Unaijua?
Nimeiona baba.
Umeiona, umeionaje ase?
Kanionyesha jamaa.
Kwa njia umepiga hii? Amepiga picha?
Hajapiga.
Wewe kwani unaiona mgongoni kwako?
Amekwambia ipo.
Ipo alama.
Niseme ase unageukaje hivi uone kama tunatudanganya.
The man has confirmed that they have seen the mark of the cross at the back of this man.
Amen. Songea hapa nikuombe. Nyosha tu mikono yako. Kuanzia sasa.
As from now,
maroho yote huyo mtu mwanamke,
those spirits of that lady, Let them be over.
ikaishe. Na namtamkia baraka.
And I speak blessings.
Amen. Umepitia sana. Amefungua tu macho. Nipe hii. Nifungulie maji ya mzabibu. Bwana, natakasa kila kitu.
I cleanse everything.
Ikafanyike baraka kwenye maisha yake.
Let him be a blessing.
Narudisha kila kitu.
I restore everything.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Uhuru kakae juu yake.
Let there be freedom over his life.
Nenda ukafanikiwa sana.
Go and prosper.
Mtoto wangu wa kwanza naona kama anamtumia kwa sababu
ameunganishwa kwenye chama hicho cha kichawi.
Haeleweki kabisa.
Nenda utanunua chumvi.
Ndio.
Hiyo chumvi utanyunyiza tu pale bomani.
Ndio baba.
Alafu cha pili utafunga siku 3.
Ndio baba.
Kuna jambo litatokea juu ya mwanamke.
Asante.
Funga tu siku 3.
Asante.
Na pia ukiwa umemsamehe kabisa. Naambia Mungu nimemsamehe kwa yale amenifanyia.
Asante.
Amen. Na ikawa hivyo.
Amen.